Reli hii kwa Tanzania imetujengea heshima kubwa sana, kubwa sana. Na wale ambao tunapenda vitu hivi vitusaidie kutuonyesha duniani tulivyo, kwangu mimi hii ni jeuri ya Watanzania kabisa. Sasa kwa bahati nzuri mbaya, siku hizi hata ndege siruki, nimekuwa mpenzi wa SGR. Nikichukua option nyingine nachukua gari. Lakini hili jambo ambalo linasemwa, ufanisi wa reli ni mkubwa sana. Sasa kama mwaka jana mwezi gani si ndio tumeanza mambo haya bla bla bla, leo unazungumza watu milioni 2, mapato zaidi ya bilioni 50 na naona ndani ya kipindi kifupi tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ndoto hii imetusaidia sana. Ilipotumbuka hivi, unaona kabisa kwamba serikali haikufanya makosa. Kwa mimi nachoomba tu sasa hivi ni kwamba tuendelee kujaribu kuimarisha na kuongeza utendaji wetu wa kazi katika jambo hili. Kwa kitu cha kwanza ni kuitangaza. Tuitangaze sana sana reli hii. Na tutangaze sana unachokiona unapokuwa umepanda mabehewa haya. Mimi nimepanda kwa mara ya kwanza humu, sikuamini. Naona nimekaa nimestarehe tu. Halafu kikubwa zaidi, ukitupa macho kushoto, ukitupa macho yako kulia, unaangalia hali ya nchi ilivyo bora. Na mimi kwa sababu bahati nzuri Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa ndio mwenyekiti wa Baraza la Ushauri Chakula pamoja na Kilimo. Kila nikipita natamani maeneo haya yapambwe sasa na korido ya kilimo kila upande. Sababu kutoka hapo na kwenda nalo mpaka Morogoro ni ardhi, ni misitu, ni mapori. Kwa hiyo hawa tunazungumza BBT, jenga kesho iliyo bora vijana. Nikasema hapana, iko siku itabidi turopoke kwa Mheshimiwa Rais kwamba huu ukanda tunaouona umeambamba na reli nzuri kiasi hiki, tuupambe kwa maua gani? Na maua the best ni kilimo tu. Iwe miti ya matunda, miembe, machungwa, maeneo ya Morogoro yale, kilimo cha mpunga, kilimo cha mahindi, kilimo cha alizeti. Mimi naamini kabisa tunaweza tukawa tumechangia kwa kiasi kikubwa. Maana reli na stesheni zake inakuwa vile vile ndio sehemu sasa unapakia mizigo yako inasafiri kwenda maeneo yanayotakiwa kwa urahisi tu, kwa urahisi sana. Lazima watalii wengi wanakuja nchini hawajaona maonjo ya reli hii. Wakiiona walio wengi watakuwa natamani akitua Dar es Salaam apande treni, Yesu amepangiwa mahali fulani, yeye anataka enjoy humu njiani bila gharama. Gharama yake ni nauli ya treni. Sasa bahati nzuri leo nimekutana na rafiki yangu Kato, huyu mtengenezaji wa divai. Nikawa tunazungumza swala la reli. Akasema tena, mzee, umesema jambo hilo, ngoja nikwambie. Anasema mimi nina watu wengi sana wanaokuja Tanzania kwa ajili tu ya kuonja divai ya Tanzania. Kwa sababu wanashangaa kwa nini divai ya Tanzania ina taste ambayo ni nzuri sana kuliko pengine divai nyingine. Akasema na mimi natumia mwanya huo huo, naambia njoni pandeni SGR mje Dodoma. Wanamshangaika na ndege au magari. Anasema nimepata wageni kutoka Korea ya Kusini, akapata wageni kutoka Ulaya, ilikuwa Finland, Denmark, sina wapi. Anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, ukisikia comments zao unasema jamani, hawa watu waliokuja na jambo hili Mungu awabariki. Na tumshukuru Mama Samia kwa sababu amelivalia njuga kuhakikisha kwamba reli hii inatekelezwa kama ndoto ilivyokuwa imepangwa. Na huko tukifika utaona tu itakuwa imefanya kazi kubwa sana. Lakini nawashangaeni hata hii mnaoifanya hii, si mnaitangaza reli hapa? Aliyewapa wazo hili naye muungwana, lazima tumshukuru sana. Sasa viongozi waza watasema na wenyewe wanapanda kumbe treni, ngoja na mimi nikapande.
Kwa hiyo unakuta idadi ya watu inazidi kuongezeka. Lakini mwisho tuzidi kuomba tu kwamba mara nyingine, wakati mwingine madudu haya yanataka teknolojia za kisasa za kileo. Nashukuru tu kwamba mpaka sasa mambo si mabaya, ticketing, mambo ya tiketi haya na nini na nini, lakini lazima sasa wazame kwa undani ili haya mapato tunayozungumza bilioni 50 karibu na 4 ndani ya kipindi kifupi hiki yazidi kupaa, na matumizi ya mifumo hiyo ya TEHAMA ndio makosa mkubwa inayosaidia kuokoa fedha. Kwa hiyo inabidi sasa kama shirika kubwa hili wajaribu kuona wana wataalamu wa namna gani kusimamia ile mifumo ili wajanja wasije wakaingia pale wakaanza kuichezea chezea, mnadhani mnapata, kumbe mmepatikana. Kwa hiyo wakifanya hii kazi vizuri, mimi naamini kabisa tutatoka vizuri. Lakini panataka vile vile management yetu, na bahati nzuri Kadogosa ni kijana mzuri pamoja na bodi yake, waliangalia ili kwa umakini mkubwa sana. Pesa zitaongezeka tu. Ndio maana wenzetu tukienda kula hakuna cha kusema oh sijui tiketi ya wewe, wala usihangaike. Wewe tumbukiza kwa mtindo huu, tiketi yake itakuja moja kwa moja. Kwa hiyo so far so good, na ninaona kuna mwelekeo huo. Niwapongeze sana wafanyakazi wote wa shirika la reli Tanzania, na hasa ninapolinganisha wasafiri milioni 2 unalinganisha na wale wa 400,000 sijui na ngapi mwaka mzima na reli ile ya mkoloni, hatu walaumu na ilikuwa ni reli kwa wakati wake, lakini sasa hivi hapana, hii kiboko yao.
Asante sana.